Cholo mkazi wa Moshi Baa pale.
Na Solo, mimi nakuita Nasi Shehe.
Naam.
Umetoka kushuhudia Simba Day, ilikuwa ni aina gani kwako?
Ni nzuri, tena nzuri sana. Toka asubuhi mpaka saa hizi tunatoka. Hakuna ubaya. Hakuna ubaya toka asubuhi mpaka saa hizi.
Nani kakuvutia leo? Tumemshuhudia Luis Jose Miquissone akirejea, wakina Wilson Onana, Ngoma, nani kakuvutia zaidi?
Wote binafsi mimi wamenivutia. Kuanzia fullback, viungo wa kati mpaka washambuliaji.
Makombe yanarudi.
Unauliza kinyago rangi nyeusi tena? Unauliza kinyago rangi nyeusi? Makombe lazima arudi. Alafu kawaambia wale jamaa kule. Sawa? Wanacheza na Azam kwenye ngao. Wakitoka, wakipigwa na Azam, na sisi tunajipiga makusudi tukutane nao wao.
Kumbe mnawataka.
Tunawataka wao.
Sasa hii shughuli inawezekana ni kihama cha kulipiza kisasi.
Waambie hivyo hivyo kama nilivyokuambia, tunawataka wao.
Kuna mlimbwende
Tujipigishe makusudi tukajua sisi tukawapiga Singida ili tucheze na Azam, na sisi tutajipigisha makusudi na Singida ili tunawataka wao.
Mnawataka Yanga.
Wao.
Yanga Afrika.
Wao waambie wao.
Watetezi.
Wao.
E bwana mlembo, mambo vipi?
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Constance.
Mbona umepoa? Nani kakukera?
Ese sijapoa ese. Yaani nina furaha. Yaani unajua furaha inapitiliza sana. Yaani nina furaha sana sana.
Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi?
Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mo. Yaani kafanya usajili ambao tunautaka mashabiki. Yaani amesajili vitu ambao tunavitaka sisi. Ya ndio hivyo. Kwa hiyo nataka tu nitoe, yaani niwaambie wale Mbesi. Unajua Mbesi ni nini? Au Mbitu, unajua Mbitu? Mbitu ni pombe ya kienyeji ambayo imelala. Kwa wale Yanga sasa hizi wanaitwa